Plot wamenizoea sana. Walienda wakanishtaki kwa landlord ati naeka sauti kubwa ya redio.
Okay. Ah, na hizo ndio tabia. Hiyo ndio tabia Afrika ni.
Sasa jana nilikuwa peke yangu kwa ploti.
Ehe.
Nikaona mawingu, kaanza kunyesha kamvua kadogo kadogo.
Ehe.
Nikaangalia manguo za jirani. Nikasema hizi manguo nianulia watu ama niache. Nianulia watu ama niache.
Na sasa hiyo tukiangalia kwa hizo hanging line, nguo ni aina gani? Ziko zote.
Nguo ni zote. Nikasema juu sitaki kuwa na roho mbaya na walinisema kwa landlord it's payback time.
Mhm. Ehe. It's payback time.
Nikaanua zote nikazimix, nikazitupa ndani ya nyumba.
Ehe. Tupa ndani ya
Sasa walikuwa wanaingia, unaingia kuchagua yako. Jana
Buda. Yani hiyo tunaitanga.
Jana nilikuwa na mtumba kwangu.
So in short ulikuwa na watu beba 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 bure beba bure.
Zote. Zote nilianua.
Sasa na kwa hiyo harakati mtu akuje achukue vest, uchukue kuna unajua kuna jirani anakuanga kibonge, alafu kuna kale kanakaa kanini?
Kadogo.
Ehe. Sasa huyu kikaa kadogo achukue vest ya huyu kibonge na huyu kibonge achukue vest ya kadogo.
Sasa shida ni moja.
Mhm. Nani atakutwa?
Wacha best.
Ehe.
Shida ni mtu akuja bebe katapila yenye si yake.
Ai, ngoja katapila.
Ama zile zinafanana. Katapila.
Katapila inamaanisha
Katapila, hujui kama katapila ni nini?
Katapila, katapila. Ai, hiyo jina ya kafamilia.
Eh?
Katapila.
Katapila.
Nimekumbuka katapila bro.
Sasa shida ni uchukulie bwana wako katapila ya jirani. Na kumbe jirani anavaa size 60 na wako anavaa size 21.
For the audience who actually don't know what caterpillar is, actually caterpillar is
Cut, wachana nayo.
it's unaelewa za ndani, za ndani. No, it's good, ni mzuri tufafanulie.
Wachana nayo.
You know, there's some, kuna watu hawakupata caterpillar, watu wamepata boxers, you know, short boxers.
My friend. Katapila ni hizo.
Caterpillar ilikuwa inakaa V. Eh?
Acha
Unakuta mguu pale paja ingine inatoshana ya ndogo na wewe mguu yako najua inakaa kibiriti. So unavaa kitu unafunga huku, eh?
sikiza nikwambie.
Unafunga na makoto.
My actions yesterday zimefanya mtu akaachwa na bwana yake.
Eh? Eh. Eh.
Sasa kumbe bwana yake anavaa 21 na yeye akachukua jirani mwenye anavaa 66.
Kaka ulikosea. Ulikosea. Mhm. 66.
Sasa mzee ameamka asubuhi kama kawaida, sha sha, bibi yako ajua ni amemtolea nguo, afu huyu bibi wa mausingizi amemwekea.
Gapi 40. Piu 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 piu. Eh, bagio. Bagio.
Sasa mzee kuvaa, anaivaa hivi, kuvaa inateremka, kuvaa inateremka, kuvaa inateremka.
Eh, chukua hiyo. Darling. Anasikia. Alafu ndio akaita bibi akamwambia, "Excuse. Kuja."
Nani alikuwa huku jana? Bibi anamuuliza, what do you mean? Oh, hujui what I mean? Hujui what I mean?
Nani alikuwa hapa jana?
Jana hii diameter, hata macho yako ukiangalia hii diameter.
Navanga size 21 imeongezeka na 40.
40.
40. 1, 2, 3, 4.
Bibi akafanya nini? Akaibia.
Wewe na viatu zako na nguo zako out nieja.
Akaenda. Sasa ule wa size 66 kama kawaida inaingia mguu moja.
Yes. Ehe. Na yeye pande yake hata akaita bibi yake.
Mguu ingine haingii. Kuja, who was here yesterday?
Kuja hapa. Nani alikuwa hapa jana? Kwa nini babe?
What do you mean? Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Na anavanga hii.
Wa Guy, aki wewe kwani umekuwa mdogo aje? Nilijua tu huyo nilijua huyo mbochi tu vile alifua hizi nguo, alifua na maji moto ndio maana yako imeshrink. Hata akaambiwa nini?
Sasa jana, yesterday was payback time, eh?
Wote hata akaambiwa nje. Sasa ni imagine hii scenario, huyu bibi ya huyu jamaa mwenye alipata 21 ile 61 ile kubwa ako nje.
The 61, huh?
Huyu bibi ya huyu jamaa huyu mwingine kibonge, huyu alipata ka 21 wako nje. Wapatane. Alafu wanaambiana ehe.
Ni nini mbaya? Umefukuzwa. Umefukuzwa kwa nini?
Sasa si wewe umefurahi sana. Tena uchukue bwana yangu. Na umefukuziwa nini? Mimi nimefukuziwa ilikuwa ya 61.
Mmoja amefukuzwa size 21.
Na wewe yangu ilikuwa 21. Ai. So nani hapa hivi anatukorofisha? Ai, unataka kuniambia JJ kwa hii scenario yote hukukutwa? Kwa sababu kama ilikuwa payback time ulikutwa.
Actually, nilikutwa. Yeah, it was payback time. Mimi ni kitu ya kwanza mimi nilikuwa nalipisha.
Kwa sababu uli interchange.
Yes.
Unaelewa? Nguo za ndani za watu wawili.
No, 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 no. Mimi siku interchange, kitu nilifanya ni kumix manguo, nikawekea pale kila mtu akuje fanya nini? Akijichagulianga. Unaona?
Hey, JJ.
But yesterday was a good day. Na hiyo ndio kitu ilituma
Hey, mazee 2021 umeanza na ubaya.
Sasa shida ni moja.
Umeanza na ubaya.
Shida ni moja. Hii ilikuwa ni jana, leo wamenilipishia.
Eh. Ah, nini tena wamefanya?
Mimi naamka nimevua kashati kangu kwa kukuja showtime.
Eh. Missing.
Imeenda. Na nikampia. Unajua director wetu ni mtu wa kulalamika sana, oh.
Sijui wewe by then huyu director wetu atubadilishi manguo na si atujai sinuki jasho.
Hatubadilishi manguo, oh. Hatufanyi nini, oh. Au nuki nani amesema unanuka?
Director nilikuingia pale nikasikia, "We fungeni hizo dirisha." Sijui nini alisema. Sasa alikuwa anamaanisha nini lakini either alikuwa amenichomea. Either way.
Kabisa.
But anyway, hizo ni zile tabia za Wakenya. As you can see, huu ndio mwenzangu.
Tabia za Wakenya.
Kazi ni kuanua watu nguo, interchange kidogo kidogo, mafamilia zinaenda.
Yeah. Wakicheza na mimi napita na wao. Roho safi.
Ah, alafu
Kuna hii tabia tu watu wanasemanga kuwa kunywa.
tuna
Kuwa kukunywa mtu, yani umenikunywa, unani drink, unani suffocate.
unani drink, unani suffocate. Big up cartoon.
Customer.
Ehe, utani my husband, my wife, unani choke, unani suffocate.
But do you know this guy unani suffocate.
Eh,
Do you know this thing? Unajua siku unajuanga
hiyo kitu inakuwa applicable kwa mabibi na mabwana kweli?
kitu kuchoka.
Lakini naweza elewa bwana ametoka amechoka, afu anafika kule hivi anasema, "Aki leo umechoka babe. By the way, unani suffocate. Unaweza enda kulala.
We were talking about kuwa kunywa, kuwa kunywa.
Unanibo." Si ndio? But I am drink.
There was one.
Twende kazi.
Kuna siku moja nilikuwa na best yangu.
Eh.
Yeah, it's a msanii alikuwa amekuja kutembea kwa studio fulani. Ah, na huyu jamaa tukatembea naye kwa barabara siku moja. Akaona kadem kwa duka. Akamwambia kale kadem kamenikunywa.
Kawaida. Kama mdrink fisi.
Alikuwa anaitwa Tony Buton, is one of the biggest artists in Nanyuki. Nasikia akijiita Nanyuki president, kitu kama hiyo. Now this guy tumeenda naye kwa duka, akasema
Okay. Nakuja Nakuru, nakuja hiyo Nanyuki ama Nakuru.
kabisa.
Kabisa.
Akasema twende kwa ile duka, kale kademu kako fiti, wacha niende nikombe na wacha tu nikombe namba.
Number. Digits.
Tukafika hapo, mambo poa, tukasalimia nini na nini. Kumbe ule dem tulikuwa namuona mpaka hapa na amekaa chini.
Amekaa chini.
Dem mwenyewe kusimama.
Githurai nayo. Zile vitu za River Road. Unaenda kununua, unaitisha injini ya gari, unapata hiyo injini ya nini? Baiskeli, na baiskeli inanga engine. Wacha ujinga. Wewe baiskeli inanga engine. Lakini hiyo ni kawaida ya Githurai. Where you go for something, you expect something else in return. Brother, mimi nakwambia kuna niko na brakes ya Subaru nitakuwekea ndege. Wewe unacheza na mimi. Ushaiona jet inapiga brake kwa hewa? Ushaiona jet inapiga brake kwa hewa?
Jet inapiga break kwa hewa.
Hiyo ndio tulikuwa tunatumia huko chini River Road. Wewe nini unaniambia? Ati unaniambia gari yako inakosa brakes. Unakanyaga kidogo hivi unasikia ni kama mguu ina nini? Inaingia ndani kama unataka kugusa wapi?
Ina suffocate.
Ina submerge. Manze cartoon big up manze. But hizo ni tabia za Kenya. Hii tabia hii ya vitu una expect vitu.
Tabia wa Kenya. Kabisa, hii ni tabia wa Kenya.
Si ndio? Unafika pale kwa M-Pesa unaambia mzee kwa M-Pesa kufanya nini? Nataka kutoa.
Tatu.
Alafu mwingine akuje nyuma yako. Nataka kuweka.
Unataka kutoa na unataka kuweka.
Sasa huyu demu wa M-Pesa anakuwa anaangalia hivi. Alafu ni kama hajashikanisha. Inakaa ni kama that situation inakuwa awkward sana. Huyu jamaa anataka kutoa, huyu mwingine anataka kuweka. But mwenye anahesabu ni msichana. Sasa katikati hiyo harakati kuna kajamaa nao kamekaa hapo kando kabisa. Huyu sasa ni yule alikuwa bibi zake alafu zimemshika. Sasa ndio nasikia huyu jamaa anasema nataka kutoa, na angalia, nataka kutoa. Anakuja atoe. Ni nguo anataka kutoa ama ni nini? Kidogo kidogo mwingine anakuja sasa nataka kuweka. Aya, dem mwenyewe huko ndani na yeye na baada adili hiyo situation vizuri na unasikia amesema, "Haya, wewe toa, wewe weka." Ama wewe weka, wewe toa. Sina ya kutosha lakini wewe wacha wewe toa kwanza, toa kwanza ndio huyu mwingine aweke.
Tabia za Wakenya.
Sasa huyu jamaa amekaa hapo hivi chini unafikia utaona mzee ameamka amewaza. After hours wawili wameenda ndio nakutana anaenda kuuliza huyu dem.
Ni nini ilikuwa inatolewa, nini ilikuwa inawekwa?
Excuse madam. Nataka kuhama. Sababu watu wanatoa nataka kuhama. Lakini vile zimeshika. Wacha wase ibadhi. Acheni bangi bro. Steve Simple Boy alisema vijana mihadarati
Mihadarati